Za huko.
Za huko mama nzuri.
Naona mwanangu umeondoka siku nyingi sana. Umeenda mjini, umeanza maisha ya mjini. Mwaka wangapi huu umenikimbia? Hunijui kwa lolote mama yako. Na wasiwasi mkubwa sana na we mwanangu kuliko kuweko. Hebu nipe mkasa vipi?
Kwanza samahani mama kwa kutokukutafuta kwa muda mrefu tangu ni mjini. Lakini kitu chengine mama, mjini maisha magumu tofauti na watu wanavyozungumza.
Ugumu wake.
Vitu viko tofauti sana na huku kijijini nilivyokuwa nimezoea mwanzo. Kwa nilipofika kule vitu vyote vikanikwama. Nikakosa mawasiliano namna ya kukutafuta mama yangu. Nilikuwa nahangaika tu kutwa kucha. Yaani hiyo pa kulala penyewe nilikuwa napata tabu sana mama yangu.
Pole sana mwanangu.
Asante kwa hilo. Lakini kwa vile umenizaa wa kiume nilipambana hivyo hivyo. Lakini nilikuja kunipata tukio kubwa wakati natafuta sehemu ya kutulia ili nianze kufanya kazi. Nilikuja kusingiziwa mwizi, nikapigwa hadi hivyo unavyoona hapa, kakatwa.
Mwanangu. Ndo hali kama hiyo. Mamako niko huku hata habari sina mwanangu, mitihani yote ino kufika.
Ndo mambo mama.
Pole sana mwanangu.
Asante, lakini nashukuru alitokea jamaa mmoja ambaye ndo rafiki yangu kwa sasa, akanitetea, akaniokoa, tukawa tunaishi naye katika nyumba ya kupanga.
Namshukuru kwa kunihifadhia mwanangu.
Asante mama, lakini ndio hivyo, mimi sasa hivi nimerudi tena kijijini. Mimi na imani sasa hivi maisha yangu yatakuwa ni hapa tu mama.
Hutorudi tena mjini.
Kweli kabisa.
Kweli mwanangu?
Kweli.
Na mimi nafurahi sana mwanangu.
Asante.
Nafurahi sana mwanangu.
Asante, nashukuru.
Kurudi tena kijijini nafurahi.
Asante sana mama.
Najua sasa hivi kwa kila time mwanangu nitakuwa na wewe, tuko pamoja, tunaendeleza maisha yetu ya kijijini.
Ni kweli mama. Ni kweli. Yaani watu wanavyosema kwamba labda maisha ya mjini rahisi, hicho kitu si kweli. Maana rafiki yangu aliponiokota aliniambia, aliponiokoa aliniambia kwamba bwana, maisha ya kijijini tofauti na ya mjini. Na siku zote kama umezaliwa kijijini hauwezi kuja kutafuta maisha mjini hali ya kuwa umeyapoteza kijijini.
Kijijini.
Yaani ni kazi ngumu sana ilikuwa mamangu, lakini basi yaliyopita si ndwele, tugange yajayo. Sasa hivi kama kuna chochote cha kufanya shamba, basi nitafanya ili mradi nitengeneze maisha yangu huku.
Tabidi tukaanze kondeni kulima sasa hivi, tukafufue shamba yetu ya miwa, ya mihogo na migomba, tuendeleze maisha yetu.
Ni ngumu. Ni ngumu, lakini sio ngumu kama nilivyokuwa mjini. Nitafanya.
Haya, inshallah.
Nitafanya mama. Haya, una muda tena huo wa kwenda kupumzika, kapumzike. Kesho asubuhi tena tuamke na mambo mengine yaendelee.
Haya. Haya.
Au hakuna cha ziada eh?
Hamna tatizo. Hamna la ziada.
Basi tutazungumza zaidi kesho asubuhi na zawadi zako.
Haya, inshallah.
Lakini mama, kuna kitu nimekumbuka.
Kitu gani tena?
Asubuhi hapa nilipokuja nilimkuta mtu pale anaanika nguo msichana. Nani
Mwanangu, si umesema kwanza nataka kupumzika, tutaongea kesho.
huyo?
Nitakuja kuelezea tu kesho, hamna tatizo.
Maana naona hauna ukaribu na mabinti kiasi hicho.
Utafurahi tu.
Sawa basi, usiku mwema mama.
Wewe usijali. Haya. Tutaonana asubuhi tukijaliwa.
Za asubuhi Mtitu.
Nzuri Siwema, karibu.
Asante. Naona sasa hivi ndo unaamka unaona wanao ile umechelewa kuamka.
Ila wewe ajabu sana.
Hasa ajabu wake nini?
Hadi umeamkia kwetu sasa hivi.
Hapana. Sema kuna vitu mama aliniambia nije nimsaidie saidie, ndio maana nimewahi kuja.
Eti. Haya basi karibu. Nimechelewa kuamka kwa sababu jana nilichelewa kulala.
Uko na kazi gani labda?
Alikuwa anazungumza na mama. Si unajua amekoma kitambo kuja hapa. Kwa hiyo tuna mengi sana ya kuzungumza.
Ndio. Ah, siku nyingi kweli lazima tupo mtu amisi mwanawe.
Kweli. Karibu, karibu tu.
Aya, sijui mama yumo ndani.
Mama sina uhakika sana lakini nahisi yumo.
Subiri nimwangalie kidogo. Mama. Mama.
Na
Naweza kupata muda tukazungumza.
Inawezekana.
Ete.
vipi hali?
Salama, shikamoo mama.
Marhaba Mtitu baba.
Hii mama tunapika leo eh?
Mimi nimekuja hapa haupo.
Hayo tunapika leo hiyo.
Ah,
Mmependeza wanangu.
Asante sana mama.
Mlivyokaa hivyo wote wawili mmependeza vizuri sana.
Asante.
Nimependa hasa.